Kama tunavyojua, tarehe 25 Jumapili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa hapa Arusha kwa ajili ya kilele ya siku hii ya kitaifa ambayo tunaadhimisha juhudi za kidunia za kupambana au kupiga vita dawa za kulevya. Niwashukuru sana wadau wote. Kama mnavyoona matayarisho yamekamilika, maonyesho yetu yameanza, na kubwa zaidi ni hamasa ambayo imeonekana ya wadau wa sekta zote. Hii inaonyesha kwamba kitaifa uelewa umekuwa mkubwa, na kwa pamoja, kwa uzalendo kabisa tumeungana, kwa sababu wadau tulioko hapa sio tu wa Arusha, ni kutoka nchi nzima, taasisi zisizokuwa za kiserikali, taasisi za serikali na umma na wananchi kwa ujumla. Lakini washukuru vile vile vyombo vya habari, kwa sababu katika juma lote hili tumeona hamasa ambayo wenzetu wanahabari kwa kutumia nguvu yenu mmeitumia ili kuhamasisha sio tu kushiriki kwenye maadhimisho, lakini hata kutoa elimu katika nchi nzima. Kwa hiyo tuwashukuru sana na tuombe kwamba leo na kesho wananchi wote wa Arusha na nje ya Arusha tufike hapa kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid ili tuweze kupata elimu. Hilo ndio kubwa zaidi ambalo naliona. Mimi mwenyewe leo kwa kupita kwenye mabanda nimepata elimu kubwa sana, na haswa vijana ni waombe tutumie fursa hii kuja kujifunza na kupata uelewa, hata watu wazima, ili tuweze kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano haya dhidi ya madawa ya kulevya. Nchi yetu kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa tumeridhia azimio la Umoja wa Mataifa namba 42/112 iliyopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuungana na jumuiya ya kimataifa kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya, ambao lazima tukiri kwenye jamii yetu tuna hilo tatizo. Bahati mbaya sana limekuwa na athari kubwa zaidi kwa kundi la vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa ya taifa, na mwisho wa siku athari zimekuwa kwa jamii nzima, sio tu wale walioathirika, lakini vitendo hivyo sasa vinagusa jamii yote, kwa sababu wanaopata athari hizi za moja kwa moja wanapelekea kuwa dhaifu, na hivyo kupelekea familia, ndugu, jamaa, marafiki kugafilika na kupoteza muda mwingi ili kuona jinsi gani wanaookoa walioathirika moja kwa moja. Lakini wakati mwingine ambao ni ukweli, imepelekea waathirika na wengine wanaofanya biashara hizi kushiriki kwenye vitendo vya kuvunja sheria na hata uhalifu ambao kwa namna moja au nyingine unaigusa jamii nzima. Lakini vile vile athari za kujihusisha au biashara ya dawa za kulevya imepelekea kujenga tabia ambazo jamii yetu mshikamano unavunjika, kwa sababu unakuta kwenye familia na jamii tunaanza unyanyapaa, tunaanza kuwatenga walioathirika. Lakini wote ni mashahidi kwa juhudi za serikali kwa vipindi vyote vilivyopita, lakini kwa juhudi kubwa zinazofanywa sasa kwenye awamu hii ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, juhudi nyingi zimefanyika.
Tumeona vituo vimepata nguvu zaidi, na kwa nafasi ya kipekee ni washukuru sana wabia wetu wa maendeleo na wadau wote wanaoendesha vituo vya kusaidia wale walioathirika, lakini wabia wa maendeleo ambao tunashirikiana nao kwenye kuwezesha utoaji wa tiba na hata kuwasaidia wenzetu kurudi kwenye hali ya kawaida. Wote kwa pamoja, kwa miongozo ya serikali, tumeona inawarudisha ndugu zetu kwenye hali ya kawaida, na programu zingine tumeziona kuwarudisha kwenye kuweza kujikimu kimaisha na kuwafanya waweze kuwa sehemu ya jamii yetu na kutoa mchango kwa maendeleo ya jamii na taifa. Mimi niwapongeze sana.
Athari kidunia ni kubwa, lakini pia kwa hapa Tanzania ni kubwa pia, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa hiki kipindi kifupi operation tulizozifanya, wale tuliowakamata wengi wao walikuwa ni wanafunzi wa vyuo walioacha shule, wadada ambao ni dada zetu wanatumika kwa kigezo cha kuolewa, wanaingizwa kwenye biashara ya dawa za kulevya. Lakini sasa unakuta ile nguvu kazi inaingia kwenye tatizo na kujikuta kwamba wanaingia gerezani, kwa sababu sasa hivi sheria imeimarishwa sana. Ukikamatwa na dawa za kulevya ni kifungo miaka 30 au kifungo cha maisha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kijamii, athari yake ni kubwa sana. Lakini pia unakuta mzazi, umemzaa mtoto wako, umemlea mtoto wako, amekuwa, umemsomesha, lakini anafika chuo hafiki mwisho, anajiingiza kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo inakuwa ni hasara pia kwa ile familia, rasilimali fedha iliyotumika kumsomesha yule mtoto, afu mwisho wa siku hana faida pia kwa ile familia. Inakuwa ni hasara kubwa kwa familia, lakini pia inakuwa ni hasara kwa jamii na nchi, kwa sababu yule angeweza akazalisha akaongeza uchumi wa nchi. Kwa hiyo ndio maana tunashirikishana sisi kama jamii ili kuhakikisha kwamba sisi sote tukishirikiana kwa pamoja tutahakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii ili tuweze kuokoa vijana wengi zaidi wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia wengi wasijiingize pia kwenye biashara ya dawa za kulevya. Na ndio maana tunashirikiana na ninyi kuhakikisha sasa tunafanya huu mdahalo. Kwa hiyo nawashukuru sana na karibuni sana, tushirikiane ili tuielimishe jamii kwa ujumla. Lakini pia siku leo kutakuwa na uzinduzi wa siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani. Kwa hiyo tunaomba pia sisi sote kwa pamoja tushiriki pale uwanjani jioni saa 10 tukishirikiana na mkuu wa mkoa ili tuhakikishe sasa tunazindua hiyo siku, tuendelee kutoa elimu kupitia mabanda mbalimbali na wadau mbalimbali hao wamejenga mabanda yao pale. Pale kuna mabanda ya Watanzania, kuna mabanda ya mashirika ya umma, lakini pia kuna mabanda ya mashirika ya kimataifa yako pale ambayo tunashirikiana nayo katika kupiga vita dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaomba pia tushiriki kwa pamoja, lakini pia tunawatangazia Watanzania pia siku ya Jumapili tarehe 25 washiriki pia kwenye kilele cha siku ya kupinga dawa za kulevya duniani, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuombe Watanzania wote tuungane na Mheshimiwa Rais ili tuweze kupiga hii vita vizuri na tuhakikishe kwamba Tanzania inabaki salama na Tanzania inakuwa haina dawa za kulevya.
Sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tumefurahi, na mimi nimepita, nimeona, nimeridhishwa na kazi kubwa na nzuri mliofanya ya maandalizi ya shughuli hii. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi pia sana ikiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha kuwepo katika tukio hili kubwa na zuri la kuendelea kujengeana uelewa kuhusu mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaletee salamu nyingi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpokee salamu nyingi pia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Anawasalimia sana, amefurahi, anasema Wanaarusha hongereni kwa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho nilete salamu za Mheshimiwa Waziri Mama Jenista.
Muda wowote atakuwa Arusha, anamalizia vikao vya Bunge, anawasalimia sana Arusha, anakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na kamishna wetu Limo na viongozi wote kwa mjumuiko huu mliofanya wa maandalizi ya shughuli yetu. Hongereni sana na pokeni salamu zake.